Yapo madhumuni au makusudi matatu kwa nini unatakiwa kuweka akiba. Akiba kwanza ni kiasi cha fedha ambacho unakiweka pembeni kutokana na pato lako ambacho kitakusaidia kwa ajili ya baadaye. Sasa madhumuni makuu matatu, la kwanza kabisa, unapoweka akiba akilini mwako unatakiwa uwaze kwamba wewe haupo salama, kwamba ipo siku yoyote au wakati wowote unaweza ukapata janga lolote lile ambalo likakufanya ukahitaji pesa ya haraka. Sasa kwa nini tunaweka akiba? Mara kwanza tunaweka akiba ili kutatua emergencies, dharura ambazo zinaweza kujitokeza wakati wowote. Naposema dharura ni jambo, kwa mfano, hatujui. Inawezekana leo hii ukapata ulemavu wa kudumu. Inawezekana leo hii ukajikuta kwamba umefukuzwa kazi au una gari unaendesha, katikati ya kuendesha likaharibika, ukajikuta unahitaji kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kutatua dharura ile. Sasa huwa tunaweka akiba kwanza kwa ajili ya kutatua dharura. Baada ya kuiweka akiba pembeni kwa ajili ya kutatua dharura ambayo inatakiwa iwe angalau mara 3 mpaka mara 6 ya kiasi unachotumia kila mwezi, yaani kwa matumizi muhimu. Lengo la pili au dhumuni la pili la kuweka akiba, tunaweka akiba ili kuwekeza. Naposema kuwekeza, tafsiri yake ni kwamba unaweka hela pembeni ili zile fedha zifanye kazi na kukuzalishia fedha zingine kwa ajili ya kukuongezea vipato. Kwa hiyo kusudi la pili, baada ya kuwa na uhakika kwamba tayari nina fedha yangu pembeni kwa ajili ya dharura, basi unaanza kuweka hela pembeni tena kwa ajili ya kuwekeza. Lengo la tatu, unaweka akiba ili uweze kutimiza lengo lako kubwa ambalo unataka kulitimiza labda kwa mwaka fulani, miaka fulani inayokuja. Kwa mfano, unataka kuwa na kiwanja baada ya miaka 3. Basi unaweza ukaweka akiba kidogo kidogo ili ikifika miaka 3 uwe na pesa kwa ajili ya kununua kile kiwanja. Kwa hiyo, mara zote tunaposisitiza kwamba weka akiba, tafsiri yake ni kwamba chukua kiasi fulani cha fedha pembeni, kiweke pembeni, lakini hicho unapoweka kipembeni kigawe katika makundi matatu. Kundi la kwanza dharura, kundi la pili wekeza, kundi la tatu jambo lako la msingi la muda mrefu ambalo ungetamani kulifikia. Weka akiba, itakufaa baadaye.